Wananchi wa Kigoma mjini, najua kuna watu watasema mbunge wenu ndo kwanza ameanza form 1, wala msio na wasiwasi wowote. Nitamaliza shule, barabara nitaendelea kujenga, nitaendelea kujenga masoko, nitaendelea kuwapambania huku nasoma, ili huko mbele mkitaka Baba Levo arudi tena, mambo ya katiba mpya yakija akaleta mambo ya mabadiliko kwamba sio mbunge lazima awe na vyeti au sio na nini, niwe tayari nimeshasogelea hata kwenye hiyo degree. Kama watasema mbunge awe na degree, nayo itakuwa wameenda mbali sana kiongozi.
Unaweza kuanza na diploma ukiona kuna kuchelewa, lakini ndani
No, wanaweza wakasema mbunge awe at least ana form 4.
utakuwa tayari.
Umeelewa vizuri? So form 4 ndakuwa tayari niko nayo. Kwa lazima nisogee, hata wakisema awe na degree, nitakuwa niko mwaka wa pili, nitasoma, nitasubiria mwaka unaofuata kuliko ndo nianze wakati wanasema hayo maneno. Kwa hiyo wananchi wa Kigoma mjini, mimi ni mwanafunzi wa Brothers Academy. Na kama na wewe unataka kujiunga na mimi Baba Levo leo hii kujiunga Brothers Academy, tusome wote kwa pamoja. Tusome ki VIP au uende ukasomee pale pale shule. So lazima uwe VIP, unaweza ukawa unataka kwenda pale pale shule. Na mimi mwenyewe kuna muda nitakuwa naenda kusomea pale pale shule. Usomee nyumbani au usomee sehemu tofauti tofauti kupitia Brothers Academy. Piga 0717 28 06 69.
Tumefurahi sana kuwa na rafiki yetu, ndugu yetu Baba Levo. Mimi najua Baba Levo, lakini katika kuzungumza naye aliniambia anaitwa Clayton Revocatus Chipando, jina gumu kidogo hivi ya, lakini ndio jina lake, na tukazungumza, akaniambia ingia darasani.
Yeah.
Labda nielezee shule yetu ya ambayo anajiunga nayo. Sisi tunaitwa Brothers Academy, na Brothers Academy ni shule ambayo imepata usajili chini ya serikali kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, ambayo wao ndio wana mamlaka mandate ya kuratibu, kusimamia, kuendesha masuala ya elimu kupitia mfumo huria na masafa au kupitia elimu mbadala. Na kama serikali wao pia wametoa fursa kwa wadau, kwa maana ya wadau wa elimu wenye uwezo wa kimiundombinu, wenye uwezo wa material kichwani, lakini ambao ni professionals ambao wanaweza kufuata taratibu za namna ya kuanzisha na kusajili na kuendesha elimu kupitia mfumo huu huria na masafa.
We are very excited to have him at Brothers Academy.
Yeah.
Na unajua tumefanikisha kwa watu wengi sana.
That's true.
Watu wengi wameongea Kiingereza kizuri, lakini this time around we are just going to have the public figure.
Yeah. Yeah.
Sasa Baba Levo akitoka, obviously na wengine watatuamini zaidi Brothers Academy. Kwa hiyo tuseme pia Mungu amejibu maombi yetu, kwa sababu tumekuwa tumefanya kwa sehemu kubwa ya jamii, lakini kwa mara ya kwanza tumeanza kupata opportunity ya kumfundisha Baba Levo.
Yeah, that's true. Yeah. Yeah.
Jamani, masomo ambayo atakayafanya, kuna somo ambalo litatumia lugha ya Kiswahili ni historia ya Tanzania na maadili, pamoja na Kiswahili chenyewe.
Yeah. Hilo napiga mia, mia kwa mia, A, A. Hiyo mtu wa A hilo.
Pamoja na Kiswahili chenyewe. Lakini masomo mengine yote the rest itatumia Kiingereza. Sasa sisi hatutaki kumwangusha mheshimiwa mbunge kwa sababu ya hiyo lugha.
Yeah.
Niwaambie tu yeyote ambaye anatuangalia hivi sasa kwamba Brothers Academy tumejipanga na tumefurahi sana. Walimu wote wamefurahi, na uzuri pia baadhi ya wanafunzi ambao pia wamepata taarifa hizi wamefurahi. They can't wait to see you.
Yeah.
Kwa siku utakapotembelea watafurahi zaidi. Sasa furaha ya wanafunzi, walimu, taifa kwa ujumla na mheshimiwa mwenyewe, hatutaki kuifanya isitimie zile ndoto ambazo mheshimiwa anazo.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mwalimu nitahakikisha Baba Levo anafaulu mitihani yake kwa lugha ya Kiingereza. Lakini it's not all about writing on the examinations, it's all about speaking. Baba Levo, while in the parliament, you're going to speak good English.
Damn. Yes. Yeah.
Yeah.
Mr. Zungu, I'm coming for you.
Yeah.
Mheshimiwa Speaker, I'm coming for you.
I like that I'm coming for you. And he has to be ready. Jamani, karibuni sana Brothers Academy, tunawapenda na kupitia Baba Levo imani yetu sasa itakwenda overseas.
Yeah. Yes.
Sasa tunatamani Baba Levo tusikuangushe, na katika hili somo langu mimi nitasimama kwa asilimia zote na Mwenyezi Mungu atusaidie.
Yes. Yeah. Wakati nafanya kazi kwa mzee wangu Diamond Platnumz ambaye ndo ananilipia ada kwenu. Yeye ndo anayelipa na amesema Baba Levo usitoe shilingi 10. Nalipa kila kitu. Nilikuja, nilitolewa redioni na kitu kinaitwa ithibati. Umeelewa vizuri? Nina talent. Diamond Platnumz anajua kabisa Baba Levo anaingiza pesa ambayo inaweza kulipa wafanyakazi wengine wa Wasafi zaidi ya 27. Sijui kama unanielewa. Alafu inakuja kigezo cha ithibati, Baba Levo anatakiwa atolewe, makampuni yanarudi nyuma. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna kipaji kilikuwa kinahitaji support ya vyeti ili Iendelee kuhudumia. Hii ni fursa kwa watu wote ambao tulikosa nafasi ya kusoma, aidha wazazi walifariki, tulikosa pesa kuendelea na masomo darasa la saba, au ulifeli darasa la saba. Sasa hivi Mungu amekusaidia, umepata riziki, unataka kuwa na vyeti. Hii nchi yetu kwa namna tunavyokwenda, pamoja na akili ulizonazo, pamoja na uwezo ulionao, lakini kuna sehemu utataka kuingia utakwama kwa sababu ya cheti. Cheti kitakukwamisha. Kwa hiyo njoo Brothers Academy kwanza upate elimu, kwa sababu tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweka hela nyingi sana kwenye elimu, ameweka nguvu kubwa sana kwenye miundombinu ya elimu. Tunaona mawaziri wake wanahangaika huku na huku kutafuta fursa ya kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri. Kumuunga mkono, njoo Brothers Academy. Ulishia la saba, ulishia la nne, njoo. Wao watakuambia kutokana na mahali unapotaka kwenda, unataka kusoma mikoa mingapi. Kwa mfano nataka mimi niwe nasomea Mwanza wapi wapi, watakupa package na bei ya kusoma kutokana na hiyo mikoa ambayo unataka kufanya nini, kusomea. Uko Dar es Salaam hapa hapa utapewa package. Ndio maana ada haipo level moja.